Chukua hatua. Eh bwana, mmechoka? Chukua hatua. Okay, ngoja nifanye jukumu lilonileta hapa. Jukumu langu ni kumtaja mshindi wa Project Winners Assembly, na sio wengine bali ni Mkuza Girls Secondary School.
Tuko na Mkuza Girls Secondary School wakiwa wameibuka tena kuwa washindi wangapi? Watatu. So ni mara ya tatu wanapata silver. Ningependa kusikia kutoka kwao, nini siri ya mafanikio? Unaniambia majina, alafu unaniambia unajisikiaje kuwa mshindi kwa siku ya leo na nini siri ya mafanikio. Karibu.
Kwa majina naitwa Stella Joyce. Najisikia vizuri kupata hii nini silver na hii tuzo. Siri ya mafanikio ni kwamba ni kujitahidi tu katika kila kitu, unatakiwa uchukue hatua na kuonyesha uwezo.
Ehe, na wewe unawaambia nini wenzako ambao siku ya leo wamefanya miradi lakini hawajabahatika kupata tuzo na wala sio washindi? Kwa majina?
Kwa majina naitwa Harriet Joseph Msuya, na ambacho napenda kuwashauri ni kwamba waendelee kufanya juhudi na kufanya project nyingi zenye faida kwenye jamii yetu ili waweze kupata kuwa washindi wakati ujao na wasikate tamaa.
Yes. Mbona hamna hata shangwe ni vipi? Yes sir.
Asante. So tunapenda kusikia pia kutoka kwa madamu wao. Atatuambia majina yake, lakini pia atatuambia yeye kama yeye ni changamoto gani ambazo anazipitia pamoja na wanafunzi wake kipindi wanafanya hii miradi, pamoja na kwamba wamekuwa washindi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Josephine Mlai.
Yes sir.
Nina furaha sana kwa ushindi ambao tumeipata.
Na wengine sasa hivi Uwezo Award 2024 Uwezo Club project inaitwa Power of Unity na washindi ni barabara ya Mwenge.
Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni ishu ya muda, kwa sababu wanafunzi shuleni wana mambo mengi ya kufanya wakati wa darasani, muda huo huo wanatakiwa wakafanye mambo ya projects. Kwa hiyo tunajitahidi hivyo hivyo kukimbizana na muda. Kwa hiyo changamoto ni hiyo hiyo tu ya muda.
Asanteni sana. So kwa pamoja tunasema chukua hatua,
Onyesha uwezo.